Hali gani mpenzi mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amewataka watekelezaji wa miradi ambayo fedha zake zimepatikana kutokana na mikopo mbalimbali kutekeleza miradi hiyo kwa wakati pamoja na kutoa matokeo yanayohitajika, na ameahidi kuwachukulia hatua wale wote watakaotumia fedha hizo vibaya. Rais Dr. Magufuli ameyasema hayo baada ya kuzindua mradi wa maji katika wilaya ya Arumeru mkoani Arusha, ambapo licha ya kuwapongeza wafadhili wa mradi wa Benki ya Maendeleo ya Afrika AFDB, ambapo ametaka fedha zilizotolewa zitumike ipasavyo ili kuwasaidia wananchi ambao wamekuwa wakikabiliwa na changamoto ya maji.
Wahakikishe kwamba wanamaliza miradi hii mapema. Lakini kwenu ninyi wananchi, kama mlivyosikia, mradi huu ni mkopo, baadaye serikali itaulipa, na serikali haina njia nyingine ya kupata fedha zaidi ya kodi zetu. Hivyo nawasihi sana ndugu zangu wananchi wa Tanzania nzima, tulipe kodi, tulipe kodi zile zote zinazotuhusu.
Mheshimiwa Rais, pia serikali yetu inajenga mradi mwingine wa maji wa kutoka Mwanga Same Korogwe ambao utagharimu takriban shilingi bilioni 286.682 na mradi huu unaendelea vizuri.
Tuendelee na Kurasa kwa hili. Mstahiki Meya wa Jiji la Dar es Salaam Isaya Mwita amewataka vijana kujenga utamaduni wa kupima afya zao mara kwa mara ili kujitambua na kujua namna bora ya kujikinga na magonjwa ya kuambukiza ukiwemo ugonjwa wa ukimwi. Akiongea na Kurasa, Meya Mwita amesema baadhi ya watu wamekuwa ni waoga kupima afya zao kwa kuwa hawajui faida za kujua afya zao mapema, hivyo amewasa kuwa na udhubutu wa kupima ili kupata uhakika wa afya zao na kujizuia kupata magonjwa mengine ya kuambukiza. Huku mmoja wa vijana aliyekutwa na Kurasa akipima afya yake akieleza umuhimu wa kupima mara kwa mara.
Kubaliane ndugu zangu wa Tanzania wote mnaoniangalia, kupata ukimwi si kwamba lazima upate kwenye ngono. La hasha. Unaweza kupata ukimwi wakati labda unafanya blood transmission. Unaweza kupata ukimwi huenda wakati unamhudumia mgonjwa ama namna yoyote. Kwa ukimwi haupatikani kwenye ngono tu. Watu wengi wamekuwa na perception ya kwamba ngono ndiyo sehemu ambayo inapelekea mtu kupata ukimwi. Si kweli. Lakini pia niseme wasiogope kwenda kupima ukimwi.
Najali afya yangu. Wa vijana kuna vishawishi vingi. Leo na kesho siwezi kujua kuna gonjwa gani ambayo itakayonisibu. Kwa kila baada ya miezi 6 huwa napenda sana kuangalia afya yangu. Umuhimu upo, maana either nikawa mimi ni mgonjwa au mwenzangu akawa mgonjwa. Kwa hiyo kuna umuhimu, hata dokta anaweza akatoa ushauri kwamba mwenzio uko hivi au uko hivi, mnatakiwa mfanye kitu fulani ili mradi muwe sawa.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Ukosefu wa maeneo ya umma ya kupumzikia umetajwa kuwa ni sababu mojawapo inayopelekea baadhi ya watu kufuata kivuli maeneo hatarishi, ikiwemo chini ya madaraja yanayotumika, hali ambayo imekuwa ikihatarisha maisha yao. Wakiongea na Kurasa, watumiaji wa daraja la Buguruni wamesema watu hawapendi kukaa chini ya daraja hilo, kwani ikitokea kuna tatizo juu ya daraja litahatarisha maisha yao, na kuomba mamlaka husika kufanya utaratibu wa kuweka maeneo ya kupumzikia.
Sio salama kwa sababu watu wanaokaa chini, kuna watu wanashuka. Wale wataoshuka wakija kuporomoka, waja kuwaumiza, watapata ajali, inaweza kusababisha ajali yoyote ambayo itasababisha ajali, wataumia. Wito wangu mimi, ushauri wangu, wasipende kukaa katika sehemu za daraja kwa sababu ni special kwa ajili ya watu kupita, kuvuka kwenda sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
La msingi ni kuweka tu miundombinu, serikali iweke miundombinu mizuri kama garden na nini, watu zeni wanaweza wakakaa katika hizo garden wakawa wanaendelea na mambo yao mengine tofauti na kukaa katika daraja. Sina 90% na daraja ujenzi wake kwamba limeimarishwa vipi, lakini bado kunaweza kuwa na hatari kwa sababu sina 90%.
Kama inawezekana basi ungetengenezewa hata garden ya kupumzika, sio kama kukaa kwenye daraja. Tahadhari ninayowapa, unajua daraja ni kitu kama kilichojengwa na mwanadamu, sio kama kitu ambacho kilichoumbwa na Mwenyezi Mungu. Huwezi kujua lolote linaweza likatokea.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Usikose kutuandikia barua pepe yako kupitia kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote waliokuletea Kurasa, jina langu ni Oliver Nyeriga. Asante kwa kuichagua EATV pekee.